Tumshukuru Mama Samia kama ambavyo nimekuwa nimezoea kusema, lakini tumshukuru Mheshimiwa Mbunge Dr. Tulia Ackson, lakini tuwashukuru viongozi wetu wa TAMISEMI, lakini tuwashukuru sana sana viongozi wetu wa World Bank ambao wametupatia hii miradi ya SEQUIP. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tunajidai sana kwa kuwa na miradi ya SEQUIP ambayo tumeisimamia vizuri sana. Katika jiji la Mbeya tulianza kupata fedha kwa ajili ya shule yetu ya Iziwa ambayo tumeshaijenga tayari na shule mpya imekamilika, lakini bahati mbaya kutokana na ratiba hamkuwahi kwenda kule. Lakini shule ambayo tumejenga tayari madarasa ya kutosha, madarasa tumejenga 8, tumejenga maabara, tumejenga jengo la TEHAMA, tumejenga vyoo matundu 24. Ile shule imekamilika na sasa hivi wanafunzi wako darasani. Na nilikuwa natamani sana sana mkipata siku muje tuende mkaione ile shule ya Iziwa. Lakini tumejenga shule ya pili kupitia mradi wa SEQUIP, shule ya Dr. Tulia Ackson ambayo tunayo iko pale katika kata yetu ya Itende. Shule imemalizika na bahati nzuri vile vile ndugu zetu wa TEA walituunga mkono pale, tumejenga bweni. Lakini juzi tumepokea fedha kutoka SEQUIP tena milioni 100 kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu 2 in 1. Na vile vile Iziwa tunajenga nyumba ya walimu 2 in 1. Lakini sema huu mradi wa Nsalaga kwa kweli ni mradi ambao tuliusimamia kwa karibu sana, na kama ambavyo mnaona majengo haya yamejengwa kistadi. Nimpe pongezi zake mwalimu pamoja na mheshimiwa diwani. Kwa kweli kazi wakati tunaianza tulikuwa tunaiona kama kazi ngumu haitawezekana, lakini kwa kweli niwapongeze viongozi wangu hao, walifanya kazi nzuri na kuisimamia issue, na mimi nilikuwa nao tuwaacha mkono. Kwa hiyo mnapoona issue tumejenga katika standard hii, tunahakikisha kwamba miradi yetu yote tumejenga katika standard hii. Mmetupatia fedha siku, tumepokea fedha mkurugenzi mwezi wa 6 kwenye tarehe 24 milioni 500 na kitu kwa ajili ya shule ya Shewa kule Mwakibete. Tumeshaanza taratibu za kwanza kujenga. Lakini tumepokea fedha za miradi ya Boost. Tumepokea fedha milioni 538 na laki 5 kwa ajili ya shule mpya mbili. Kila shule imepata milioni 350 na laki 5. Tuna shule ya msingi kule Mwakibete ambayo tunajenga, lakini tuna shule mpya tunaenda kuijenga kupitia mradi wa Boost katika kata yetu ya Tembela. Lakini tuna shule mpya nimesahau sio Mwakibete, shule mpya tunajenga katika kata ya Iwambi ambayo tumepata fedha za Boost. Kwa hiyo sisi Mbeya tunaamini kwamba, na ndio maana mmekuja kuangalia kazi zenu, sisi tuhakikishie kwamba Mbeya tuko imara, halmashauri tuko vizuri, madiwani wako vizuri, viongozi wetu, wataalamu wetu wako vizuri. Mnapokuja kuwekeza Mbeya, muwe na imani kwamba Mbeya fedha yenu hata shilingi moja haitapotea na itakuwa ni majengo ya thamani hali ya juu. Tutapitia kukagua majengo hapa leo, mtayaona jinsi yalivyo. Kwa hiyo nikuombeni sana, jengeni, endeleeni kujenga imani. Viongozi wetu TAMISEMI, dada yangu mkurugenzi, dada Hadija, Madam Hadija, endeleeni kujenga imani na Mbeya. Mbeya tuko vizuri sana, tumeamua kwamba lazima Mbeya tuibadilishe. Na sisi kama halmashauri kupitia miradi yetu ya ndani, kupitia fedha zetu za ndani, tumeshaanza kukarabati baadhi ya madarasa. Nafikiri muone katika shule yetu ya Nsalaga pale kuna madarasa ambayo tunakarabati kupitia fedha, na mwaka huu tumepanga tukarabati madarasa 300 yale ya zamani. Lakini sisi hapa jiji tuna madarasa zaidi ya 1100 na kitu, tuna shule zaidi ya 85. Kwa bado tunaendelea kukarabati. Kuna shule yetu nyingine mpya, shule nyingine ya zamani ambayo ilijengwa mwaka 1953. Tumeanza kukarabati madarasa, tumeshapeleka fedha za ndani milioni 150. Tumeshapeleka milioni 150 shule ya Ilomba na kazi inaendelea. Lakini hapa vile vile sisi kuunga mkono SEQUIP kama halmashauri ya jiji tumetoa fedha karibu milioni 26, milioni 30 kwa ajili ya kompyuta. Tumepata fedha kutoka SEQUIP kujenga jengo la ICT. Sasa sisi tumeshaingiza miundombinu ndani kama halmashauri ya jiji, tunasema tunaunga mkono mradi wa SEQUIP. Kwa hiyo mimi nikuombeni na niwahakikishie fedha zenu mnapozileta Mbeya, Mbeya bado tuna uhitaji mkubwa, lakini mnapozileta fedha Mbeya muwe na imani kwamba mnakuja kupata kitu kizuri ambacho hata nyinyi mkija kukiona mtafurahi. Busi Mbeya bado tunazihitaji na tutazisimamia vizuri, na dada yangu Madam Hadija hatutakuangusha. Yaani ukija na wageni Mbeya wewe utaendelea kufurahi na kucheka. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sana, Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde katika safari zenu.
Mazuri. Mimi nikushukuru sana kakaangu Isa kwa kile ambacho umetuhakikishia na tumejionea. Tumeanza kuzunguka toka asubuhi kwenye miradi ya SEQUIP, lakini miradi ya BOOST. Tumeona kile ambacho wanambeya mnakifanya na tunawapongeza sana. Mimi pia niwapongeze sana walimu kwa kazi ambayo mmeendelea kuifanya. Ninajua niko pale, ninaona kinachoendelea, ninajua kinachoendelea. Sisi kwa nafasi yetu tunatimiza yale ya kwetu.
Lakini mengine tunawaachia nyinyi. Tumeleta fedha, tumehakikisha kwamba usimamizi umefanyika, shule ya sekondari Nsalaga imejengwa. Sasa yanayofuata baada ya hapo ni wanafunzi. Sisi hatuwezi kuja kusimamia wanafunzi. Ni jukumu lako mkuu wa shule, ni jukumu lako afisa elimu, ni jukumu lako mheshimiwa diwani na timu yako, jukumu la afisa elimu kata na timu nzima ya mkoa kuhakikisha kwamba Nsalaga shule ya sekondari inaleta matunda kulingana na quality ya shule. Hatutegemei walimu kwamba mwisho wa siku tukute sasa kuna shule ni nzuri alafu matokeo yake sio, haitaleta maana, si ndio? Sasa tunataka kile ambacho wanakiona sasa hivi, kwa sababu wako sasa hivi wanaangalia majengo, si ndio? Wanaangalia majengo kwamba kuna majengo ambayo kuna, yani ule utimilifu wa shule imetimia, lakini performance tunawaachia nyinyi walimu, ndio kazi yenu. Kwa hiyo tutamhakikisha kwamba kweli shukrani ya wanambeya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wa Mbeya wanafaulu. Sisi ndio lengo letu hilo tu, ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wa Mbeya wanatoka kutoka hapa hii ngazi iliyopo sasa hivi wanapanda ngazi nyingine, lakini kupitia elimu, kupitia hizi shule ambazo zimejengwa. Niwashukuru sana, asanteni sana.